Namna gani ndoa ziweze kustahimili, kudumu? Upendo na utii. Mama umtii baba, sawa ndiye kichwa cha nyumba, kama ilivyo Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Na baba umpende mama kama unavyojipenda mwenyewe, umtunze, umjali. Vitu hivi ndugu zangu vinakosekana katika maisha ya kila siku. Ndio maana ndoa nyingi zinaumwa malaria na homa kali. Kuna kitu kinakosekana, upendo wa kweli kati ya wanandoa. Baba yangu mimi nikikuuliza leo, tangu mama ulivyombusu siku ile ya kuoana kwenu, umembusu lini busu lile la nguvu? Hali kadhalika mama, lini umemwambia baba nakupenda mume wangu, sioni mwingine zaidi yako? Mnapishana tu nyumbani kama sijui nini, simba na swala. Lakini kuna mawazo ambayo yanaweza kukoleza ndoa zenu. Asubuhi baba, kabla hujaenda kwenye majukumu yako, mwambie mama nakupenda mke wangu. Pige na busu la kutetemeka kabisa. Hali kadhalika mama hivyo hivyo. Baba anakwenda huko analikumbuka lile busu, hawezi hata kuchelewa kurudi nyumbani. Atawahi ili muongezee dozi nyingine. Lakini leo mnalalamika, baba amechelewa, mama amechelewa. Nyumbani kuna kitu kinakosekana. Sasa somo hili linatukumbusha upendo, utii na uelewano, ili ndoa zetu ziweze kudumu.